Cha somo. Huwa kanuni tunatoka saa 6:30, lakini sasa ni dakika kama ngapi tumeshazichukua kwa ajili ya mambo yaliyo mengi, nitakwenda kwa haraka zaidi. Hebu naomba moja anisomee Samueli wa pili mstari wa 9, sura ya 9 aanzie 7 na 8.
Maneno ya Mungu yanasema, Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 7 na wa 8, asema Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, yaani nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo kinasema usiogope. Unajua, katika changamoto za kimaisha unaweza ukafika ukaogopa. Unaweza ukafika ukakata tamaa. Ukasema nini hili limetokea? Ni kwa nini Bwana umeliruhusu hili? Lakini Biblia inasema Daudi akamwambia usiogope, bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli. Kwa hiyo akaambiwa kwamba usiogope. Nami nina kila sababu ya kukwambia kwamba usiogope. Yamkini una changamoto, yamkini unapita kwenye mapito na majaribu magumu na mazito. Ulianza vizuri katika mtaji na biashara yako, sasa unaona unarudi nyuma. Lakini bado nina neno moja la matumaini ya kukwambia kwamba usiogope. Neno hili usiogope limetajwa mara nyingi katika Biblia. Ni kwa nini limetajwa mara nyingi katika Biblia? Wapo wengi wanayekutana na changamoto hii, majaribu, mapito, kukataliwa, kukata tamaa, mapito magumu na mazito, wanarudi nyuma. Lakini bado neno linasimama, usiogope. Mungu aliyeruhusu hilo na yeye ndiye atakayekutetea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anajua katika mapito yako. Bwana anajua katika changamoto yako. Mwingine anapoingia kwenye changamoto analia machozi. Anadhani ya kwamba Mungu amemwacha. Anadhani ya kwamba hivi kumbe Bwana ameliruhusu tu hilo ili lipate kuimarisha imani yako, ili imani yako ipate kustirika na kuwatia moyo wengine. Inachokupasa ya kwamba unapopita kwenye changamoto ngumu na nzito, usiwe mtu wa filimbi nyingi, usiwe mtu wa maneno mengi. Kuna katika yale maneno mengi ya kujibishana ndipo adui anapata nafasi. Ni heri ukakaa kimya katika jaribu lako, ili wengine wasipate disturbance yoyote, ili uzidi kuimarika kiimani. Waseme maneno ni ya kwao yatokayo katika mioyo yao, wewe nyamaza kimya. Wengine watakuja wanacheka, wanakufariji wakifanya hivi, kumbe wanataka wasikie pointi yako utakayoongelea, walifanye kama bango, walipeleke huku na kule katika vikao vyao. Lakini asubuhi ya leo nakwambia, ujapo unapita kwenye mapito magumu, usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Aliyekuita ni Mungu, tembea katika hilo, utamuona Mungu. Hebu tuangalie Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 na 22, Biblia inasemaje?
Kwanza mstari wa 20 na 22, maneno ya Mungu yanasema.
Yanasemaje? Mpe maiki sasa.
Tunayo hii hapa. Mstari wa 20 na 22, mtumishi wa Mungu huyu anasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu aliingia kwenye changamoto. Alikuwa na mchumba wake Mariam, wako katika Nzuri, lakini ghafla Yusufu akamwona mchumba wake ni mjamzito. Kama ni wewe, sijui utaweza kustahimili au ndio itakuwa kama ndugu yetu katika changamoto anasema mimi navunja uchumba. Sijui kama ni wewe. Lakini Yusufu alivunjika moyo. Kwa desturi za Kiyahudi aliumia, akasema nitaoaje mtu ambaye ana mimba? Na mimba hiyo si ya kwangu na sijui aliyempa mimba binti huyu. Yusufu kwa kumpenda Mariamu aliadhimia moyoni mwake kwa siri kumwacha bila kupiga filimbi yoyote. Akasema ninaadhimia kumwacha kwa siri, yeye na moyo na nafsi na nini, vikao vikakaa ndani ya moyo wake, akaadhimia kumwacha. Roho ya Mungu akamuona, akajua dhamira ya mtu huyu ni nini, kwa nini ameumia. Biblia inasema Yusufu kabla hajatekeleza azma yake aliamua kutaka kumwacha. Roho ya Bwana akamwijia akamwambia, hewe Yusufu, usimwache Mariam, kwa sababu ujauzito aliyekuwa nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yusufu presha ikashuka, akafanya Mungu ni rehemu. Niliwaza sana, nilimtenda Mungu kwa mawazo yangu, nikafikiri wanawake wa kimya ni watu wakorofi sana, wana michepuko sana, wanawake wasiosema, wanawake wa namna hii. Aliwaza sana. Yusufu alistahimili. Katika kustahimili kule, basi alikaa na huyu mchumba wake mpaka ilipofika wakati alijifungua salama. Mungu atusaidie sana. Neno usiogope limekujaje hapa? Yusufu aliofu, Yusufu aliogopa. Yamkini hata wewe unaweza kukutana na changamoto mbalimbali ukasema nilikuwa honorable, mtu mmoja mheshimiwa, mtu mmoja mkubwa, mfanyabiashara, mchacharikaji, mtaji umepotea, hiki na kile kimeanza, bora ni escape niondoke maji moto. Lakini neno linakuja kwako, usiogope, bado Mungu yuko pamoja nawe. Bado Mungu wa upendo anahitaji usimame katika hilo. Wapo watu watajifunza kwa ustahimilivu wako kuliko kukata tamaa, kumwacha Yesu na kukimbia kwa wanajimu na kupiga ramli na kufanya nani amenisababishia haya. Simama katika imani. Mungu anapendezwa na mtu ambaye ni jasiri, ambaye akisimama naye Mungu anajitwalia utukufu kwa hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tutakwenda kumwangalia mtu mmoja pia aliyepita kwenye changamoto. Changamoto za kimaisha zinafanya watu wavunjike moyo. Changamoto za kimaisha zinafanya watu waachane, watu walaumiane, watu watengane, watu wafanye hivi, wachukue uamuzi ambao sio sahihi. Lakini bado Mungu anasema usiogope, na Yesu Kristo anasema usiogope. Hebu soma Marko 5 mstari wa 22 hadi 23. Linasemaje?
Asema akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi
Akaja mtu mmoja kati ya wale wakuu wa sinagogi. Akaja kwa nani? Sema.
kwake, jina lake aitwa Yairo.
Ndiyo.
Hata alipomwona akaanguka miguuni pake.
Bwana Yesu asifiwe. Akaja huyu mtu mmoja mkubwa, anazijua habari za Yesu, japo katika sheria ya Kiyahudi walikuwa wanampinga, maanake Yesu alijiita mara kadhaa kwamba ni mwana wa Mungu, lakini kwa shuhuda yake na matendo yake kuna baadhi ya watu waliamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na wengine walikuwa gesti, walikuwa kinyume kabisa na Yesu. Huyu baba alipatwa na changamoto. Alipopatwa na changamoto ya maradhi mbalimbali, aliamua kwenda kwa Yesu akijawa na tumaini la amani na uzima kwamba nitakapofika kwake hakika Bwana atatenda. Ndiyo maana Biblia inasema akaja mtu mmoja jina lake anaitwa Yairo, Pamoja na alimpinga Yesu kuwa yeye si mwana wa Mungu, lakini baada ya changamoto yeye aliamua kumtafuta huyu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yairo alikuwa ni mkuu wa Kiyahudi. Siku moja binti yake Yairo aliugua akawa katika hatari mbaya sana mwanaye. Ndipo alipokwenda kwa Yesu na kuomba msaada juu ya uponyaji wa binti yake. Yesu alikubali kwenda kutoa huduma ya maombezi. Alipokuwa amekubali Yesu, Yairo akamwambia, akaanguka kifudifudi mbele za Yesu, akasema, Bwana wangu, kama nikipata kibali mbele zako, ninakuomba twende pamoja nyumbani kwangu. Binti yangu yu katika hali ya ugonjwa mahututi, hema yake anahema taratibu sana, naomba twende ukanisaidie, maana ninajua ya kwamba ulimponya Lazaro, ulimponya yule binti, ulifanya hivi, ulifanya miujiza mingi sana, nami nakuomba Bwana, twende nyumbani kwangu ukanisaidie. Kwenye shida ndio watu wanamkumbuka Yesu. Kwenye shida ndio watu wanamtafuta Yesu. Kama una shida huna haja ya kuomba. Unasema nitaomba nini wakati ninacho? Lakini nakwambia ipo siku utamtafuta Yesu kwa kulia na machozi. Ni heri ukamtafuta Yesu sasa hivi una kila kitu. Ukifunga na kuomba huna haja ya kujiuliza nitafuturu nini, nitakula nini. Weka akiba katika hazina yako ya maombi. Weka hazina ndani ya moyo wako kumtafuta Mungu. Utakapopita kwenye mapito, utaona ile hazina ya akiba iliyopo ndani ya moyo wako inakutia nguvu, inakupa kusurvive, kwa sababu wewe ni mwombaji na unajua kutembea na huyu Mungu aliye hai. Biblia inaniambia huyu Yesu alikubaliana na ombi la huyu kwenda kumwona mgonjwa katika msafara wa kwenda kwa Yairo. Sasa hatua hii ya kwenda kwa Yairo, ninazungumza na mtu mmoja hapa ambaye amefanya maombi, anaona kama Mungu hamsikii, kwamba kama Mungu amekawia kujibu, kwamba Mungu ni wa watu fulani. Nazungumza na wewe kwamba Mungu amesikia kilio chako, Mungu anakutambua. Ndio maana nakuletea neno hili la msingi, kama Roho wa Bwana alivyokuona, ili lipate kuwa faraja juu yako, kwamba Mungu anakutambua kuliko unavyojitambua. Yairo anaanza safari ya kuelekea Yesu anaanza safari kuelekea kwa mgonjwa, lakini mara tu anakutana na changamoto njiani. Nisomee Marko ile 5 mstari wa 25. Changamoto gani anakutana nayo?
Maneno ya Mungu yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari.
Asante. Mstari wa 25 peke yake.
Amina.
Rudia mstari wa 25 peke yake.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu na kuteswa mengi kwa mikono na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote. Na nimekosea ise. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Huo ndio 25 naishia
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na mwanamke mmoja alikuwa kwenye siku zake, lakini siku zake zilikuwa endelevu miaka 10 na ngapi?
na miwili.
Na miwili. Mwanamke huyu yamkini wanatheolojia wanasema ndoa yake iliharibika. Maanake bleeding ilikuwa inaendelea kila inapoitwa leo, muda wa miaka 12. Kwa desturi za Kiyahudi, mtu anapokuwa hali hii hatakiwi kwenda umbali wa mtupo wa jiwe. Alikuwa anazunguka maeneo yake ya karibu, alikuwa anawaita matabibu, madaktari, watu waje wamfanyie tiba katika eneo lake husika, lakini haikuwezekana. Ametupa mali zake nyingi ili kustopisha ile bleeding, Lakini